Tatu wanaodaiwa kutekwa nyara kabla ya kuuawa katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi walizikwa mapema leo katika makaburi ya Langata. Watatu hao, Dhahabo Daud, Amina Mohamed na Nusueba Abdi, walitekwa nyara siku ya Jumatatu kabla ya miili yao kupatikana katika kaunti ya Nairobi na Machakos siku ya Jumanne. Mwanahabari wetu Samira Mohamed ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Wingu la huzuni lilitanda katika makaburi ya Langata, huku familia ya Dhahabu, Amina na Nusueba ikiwaaga buriani wapendwa wao waliopoteza maisha yao baada ya kutekwa nyara na kuuawa kinyama na baadaye miili yao kutupwa katika eneo la Bahati, Parklands na Machakos. Baadhi ya viongozi waliohudhuria mazishi hayo wakikashifu vikali unyama uliotendewa watatu hawa, huku wakiziomba idara husika kufanya uchunguzi kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa familia hiyo.
Na si jambo la tutu kuuawa, lakini sisi tunasikitishwa sana na jinsi walivyouawa. Hii ukatili, chuki dhidi ya wakina mama na wanawake katika nchi yetu ni jambo la kusikitisha sana.
Kulingana na matukio ya upasuaji wa maiti, watatu hawa waliuawa kwa kudungwa visu pamoja na kukosa hewa. Aidha, kulingana na mwanapatholojia wa serikali Daktari Johansen Oduor, Nusueba, msichana mwenye umri wa miaka 13, alinajisiwa kabla ya kuuawa kwake.
She died because of smothering. Smothering is a blocking of the airway so that you cannot breathe. Then you die because of asphyxia. And we thought that there was some also evidence which looked like rape. Multiple stab wounds. She was stabbed many times, with one of the stab wounds getting right into the heart. So she died because of the stabs.
Haya yanajiri huku maafisa wa idara ya upelelezi na makosa ya jinai wakiendelea kumzuia mshukiwa mmoja anayehusishwa na mauaji hayo, huku wakiendelea kumsaka mshukiwa mkuu anayeaminika wa raia wa kigeni ambaye yuko mafichoni. Huku watatu hao sasa wakipumzishwa, kibarua sasa ni kwa maafisa wa idara ya upelelezi kuhakikisha kuwa uchunguzi umefanywa kwa haraka na haki kutendeka. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.